Karibu na ujambo mtazamaji wetu wa channel hii TV Online The JoFa Media. Tunakukaribisha katika matangazo yetu ya Disemba 9 mwaka wa 2023. Ninayekukaribisha ni mimi Mwalelwa Msekidide. Tuanze habari zetu na habari kutoka Ulaya. Huko Uingereza, serikali yaamua kutuma wahamiaji haramu nchini Rwanda. Mkoani Kivu ya Kaskazini, wakaaji wapongeza kuondoka kwa vikosi vya askari wa EAC, Jumuiya ya Nchi za Afrika ya Mashariki, walioshindwa kuhudumisha amani. Na mjini Beni, kampeni za uchaguzi za pamba moto. Mfanyabiashara Jonas Kasimba kapokelewa kwa shangwe kubwa baada ya kujibwaga kwenye siasa. Hayo ni machache, mengi zaidi ni hivi punde tu. Habari kamili. Tuanze habari zetu za leo na zile za siasa ya Uingereza kutuma wahamiaji haramu nchini Rwanda licha ya mahakama kuu kupinga hatua hiyo. Swala la kuwahamisha wakimbizi wa Uingereza nchini Rwanda lilikuwa likizungumziwa kwa miezi kadhaa na makubaliano yametiwa saini na serikali za nchi hizo ili kuwezesha wahamiaji na wanaotafuta hifadhi nchini Uingereza wahamishwe moja kwa moja hadi Rwanda. Uamuzi wa Uingereza kupeleka wanaoomba hifadhi katika nchi ya tatu umekuwa na utata mkubwa. Wengi wameichukulia Rwanda kuwa nchi isiyo salama na wanasema kupelekwa Afrika Mashariki wakimbizi ambao wengi wao wanatoka katika familia zenye kipato cha chini kuna hatarisha maisha na afya zao. Wengi pia wanaamini kuwa uamuzi huo utaigharimu sana Uingereza kwa sababu wakimbizi wengi watapaswa kusafirishwa kwa ndege hadi Afrika Mashariki. Ikiwa haitoshi kuhusu kugharimu mengi huko nchini Uingereza, Wakongomani nao pia wana wasiwasi huenda wakimbizi hao watakaotumwa nchini Rwanda wakaweze kuvamia au kupelekwa kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kufuatia malalamiko mengi yaliyotolewa katika uwanja huo, safari ya kwanza ya ndege ya wakimbizi wa Uingereza waliokuwa wamelazimishwa kuhamia Rwanda ilisimamishwa Juni 14 kwa amri ya Mahakama ya Ulaya ya Haki za Kibinadamu. Hata hivyo, serikali ya Uingereza bado inatilia mkazo juu ya mpango huo na safari ya hivi sasa ya Cleverly inasisitiza udharura wa kutekelezwa mpango huo. Mapatano ya sasa kati ya nchi mbili yanalazimisha Rwanda kutokuwafukuza wakimbizi wanaotumwa nchini humo na Uingereza. Jitihada za Uingereza za mpango wa kuwahamisha nchini Rwanda wakimbizi haramu ulitangazwa kwa mara ya kwanza na Boris Johnson ambaye ni waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, mpango ambao umekosolewa vikali na vyama pamoja na mashirika ya kazi ya haki za binadamu baada ya kutekelezwa na serikali ya Sunak. Wakosoaji wa mpango huo ikiwa ni pamoja na vyama vya upinzani na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR wanaamini kwamba mpango huo hauna maana na unakwenda kinyume na maadili. Lakini serikali ya Uingereza inakakamia mpango huo kwa udi na uvimba, wataka wakimbizi hao haramu waweze kuhamishwa kutoka Uingereza na kupelekwa nchini Rwanda. Kivu Kaskazini. Habari kutoka Kivu Kaskazini ni furaha walionayo wakahaji, haswa wale wajumbe wa mitaa ya Masisi, Rutshuru na Nyiragongo kwa upekee, ambao wao wamefurahia kutoka kwa vikosi vya Jumuiya ya Nchi za Afrika ya Mashariki EAC ambao ni askari wa kanda baada ya kushindwa na majukumu waliopewa ya kuhudumisha amani. Mengi anayo mwandishi Banza Alain Tarsis.
Wanaharakati wa mashirika za kiraia huko maeneo ya Kivu Kaskazini, Rutshuru pamoja na Ituri wamepongeza kuondoka kwa wanajeshi wa EAC. Wanaharakati hao wamedai kwamba vikosi hivyo vya Jumuiya ya Afrika Mashariki vimegeuka makubaliano waliopata na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ilikuwa ni kuja kuwalinda raia pamoja na mali yao na kuongezea nguvu kwenye kikosi cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinaendelea kupambana dhidi ya makabiliano ya kivita yanayopelekea vijiji vingi kushikiliwa na waasi wa M23 kwa maeneo ya Kivu Kaskazini wanaodaiwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda yake Bwana Paulo Kagame pamoja na washirika wengine. Eme Mkandambusa ni mmoja wa wajumbe huko Rutshuru. Tulipohojiana naye kwenye njia ya simu, amewataka viongozi wa kijeshi nchini humo kuanzisha mirindimo ya risasi nzito nzito na nyepesi ili kwenda kuwafuturusha wote wanaomilikia silaha kinyume na sheria na kwenda kuwarudishia wakahaji amani mdomoni na kicheko ambayo ilikuwa ikinyang'anywa kwa siku baada ya siku.
Ni kusema wa militaire wa force regionale wa EAC waliokuya faire respecter cessez-le-feu entre FARDC na M23 wanaonekana leo kumaliza muhula yao na mwaka mmoja ambao wamemaliza kwenye udongo ya Kongo. Walikuja kupigana na M23 lakini wameshindwa, walikuja fika wanageuza lulimi. Na kwa hiyo ni kusema sisi population kama société civile tulisukuma gouvernement kuambia hawa watu wenu ambao mlienda ita huko East Africa huko muwarudishe, hatutaki. Tulikuwa tunataka SADC ikuje nao, tunaona itakuja tu nayo maneno ya kusema sema tu ya kuyageuza nayo maulimi. Ndiyo maana tunaomba government yetu ya Congo FARDC muangalie gisi ya kuanza kazi, kwa sababu kama hawa watu wameenda kusema cessez-le-feu inaisha. Cessez-le-feu ilikuwa hapo wakati EAC ilikuwa iko. Mapambano yaanze na msianzie Kilolirwe wapi? Kwa kutaka uwa nyoka inaomba kupiga kichwa. Kichwa ya hii nyoka kwa sasa ni hapa Kibumba. Kibumba njo kwenye inakuwa porte d'entrée leo, kwenye adui anaingizia kila vifaa zake zote, na ndio kwenye anajikoncentre sana. Inaomba kumpigia hapo Kibumba, wale wenye wako huko washaingia ndani ndani huko Mushaki, Kilolirwe wapi, wale watafifia tu huko wao wenyewe. Ni kusema tunataka tuangalie vita ianze, wapige kichwa Kibumba na wataenda mpaka Rumangabo na kukamata Bunagana, kwa sababu Bunagana huko makiwanja wapi mwanzo mwanzo huko wajeshi hawako, walitoka wote, walikuwa jilie kulinye de front sana sana Kibumba, Mushaki, Kilolirwe na nafasi nyingine. Ni kusema tunaomba government yetu itoke mwiyo maidea ya cessez-le-feu na waanze kazi. Kumaliza hii vita ni kitu kidogo. Kusema mambo ya Luanda, mambo ya Angola, mambo ya wapi, ile haitasaidia kitu. Tupunguze kulalamika, tuende kwenye kazi. Hata kama kampeni ya uchaguzi inaendelea, muache wajeshi ambao hawatachagua waende kugomboa inji. Mupatie wazalendo chakula, muwapatie kitu kidogo, wasaidiane na FARDC kusukuma uchafu irudi kwao Rwanda.
Ni vema nikujuze kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni moja ya nchi za Afrika zinazokabiliana na janga la usalama mdogo kwa miaka kadhaa kutokana na uwepo wa makundi yenye kusikilia mjegeje kinyume na sheria. Mimi ni Banza Alain Taxis nikiripoti kwa niaba ya The JoFa Media.
Beni. Mfanyabiashara mkuu kwa jina la Jonas Kasimba na ambaye jina lake limetamba kwa sasa amejibwaga katika siasa. Huyo kawasili Beni Alhamisi tarehe Disemba 7 kuendesha kampeni yake, pia kumpigia rais namba 20 Tshisekedi debe. Niliwasili kwenye roundabout kuhu mahali aliyokuwa akisubiriwa na wakaaji, nami nikashuhudia haya. Jonas Kasimba namba 30 kwenye kiti cha ubunge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amewasili jijini Beni Alhamisi ya tarehe Disemba 7 mwaka huu wa 2023, mji ambao ndiko ameweka tiketi yake kama mtoto wa mahali. Huyo alipokelewa mnamo saa za jioni mwendo wa saa 11, huku wakaaji wakiwa wenye kuchoshwa na subira ya tangu saa 2 za asubuhi apatao kutwa mzima. Hali hiyo ilimpelekea mwanabunge mtarajiwa kuomba radhi kwa wakaaji waliomsubiri kwa hamu, akileta vile vile sababu za kuchelewa kwake pamoja na ujumbe wake.
Kwa hiyo ninaomba kwanza msamaha.
Yangu wakubwa yangu mbele yenu tena ninawasalimu nyote, jambo. Tu réserver quelques minutes de silence kwa mauaji yote ambayo tunaendelea kuanime kwa mji wa Beni. Tunaweza kureserve 2 minutes de silence. Asante.
Joto la kampeni za uchaguzi linaendelea kupamba moto huku wagombea kwenye mtanange wa uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka wakiendelea kuzuru miji na vijiji kupiga debe. Bila shaka jiji la Beni ni moja miongoni mwa miji inayowapokea baadhi ya wagombea kwa hadhi zote za uchaguzi. Kuwasili kwa Bwana Jonas Kasimba, amewasili Beni kufanya kampeni yake mwenyewe, pia kumpigia debe rais anayemaliza muhula wake wa miaka 5 na ambaye anawania muhula wa pili, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo namba 20. Na ni kufikia hapo ndipo nimehitimisha matangazo yetu ya leo. Na kabla ya kuondoka, ninachokuomba ni kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wengine, na huo ndio utakuwa mchango wako kwetu. Hadi tutakapokutana tena kwa mara nyingine hewani, mimi ni Molelwa Msekedide na hii ni The JoFa Media. Kwaherini.